Miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita.
Kwa majina naitwa Zamoyoni Mohamed, ni kaimu mratibu TASAF katika halmashauri ya jiji la Tanga. Niko hapa kuzungumzia mafanikio ya rais wetu Samia Suluhu Hassan katika miaka mitatu kwa upande wa TASAF. Sisi kama TASAF katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwahudumia wananchi, kwa maana kwamba pesa zile ambazo zitakiwa kuja kwa ajili ya kuwapa zile kaya ambazo zina hali duni zimeweza kufika kwa wakati, kwa muda wote. Pia tunashukuru kwamba katika kipindi hiki kitatu cha Mama Samia Suluhu Hassan, mitaa yote ambayo inawalengwa ama watu wenye sifa za kuweza kuingia kwenye huu mpango wa TASAF wameweza kuingizwa, na kuna zile rufaa ambazo zilikatwa kwa kipindi kirefu sana, lakini kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan rufaa zile zimeweza kushinda na majina hayo yamekuja kwa wale watu ambao wana sifa za kuingia kwenye hii ruzuku ya mpango wa kaya maskini Tanzania. Kwa hivyo kwa kikubwa zaidi katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, pia TASAF imeweza kutekeleza miradi ya ajira za muda. Kupitia miradi hii wananchi wote kwa ujumla katika maeneo yao, katika mitaa, waliweza kuibua miradi ambayo imetokana na changamoto ambazo wanazipata katika jamii yao, na kupitia changamoto hizo wameweza kuibua miradi midogo midogo ambayo imetekelezwa kwa awamu ya kwanza mwaka 2022, 23 na mwaka huu 2024 tunatekeleza katika awamu ya pili ya huo mradi. Kwa miradi hii imesaidia sana kuondoa changamoto za wananchi, changamoto kama vile uhaba wa mifereji kwa baadhi ya maeneo, wameweza kuchimba mifereji ya maji ya mvua ili kuepukana na athari ya mafuriko. Lakini pia kupitia mpango wa TASAF katika kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan, walengwa wameweza kuibua miradi ya upandaji miti ambayo inaenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo utakuta kuna mitaa mingi sana katika jiji la Tanga walengwa waliweza kupanda miti ambayo miti hiyo ilipandwa katika maeneo mbalimbali. Kuna ambayo ilipandwa kwa ajili ya kupendezesha mandhari katika barabara zetu, lakini kuna ambayo imepandwa kwenye taasisi kama shule, miche ya matunda, lakini pia tuliweza kupanda miti ya kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji katika vyanzo vyetu ambavyo tuko navyo katika jiji la Tanga. Kwa hiyo tunashukuru sana awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan katika miaka yake hii mitatu walengwa wameweza kuwa na uwezo wa kutekeleza miradi mbalimbali, na kupitia miradi hiyo walengwa hawa wameweza kupata vitu vitatu. Kwanza, wameweza kutatua changamoto ambazo jamii inazo kwa kupata miradi, lakini pia walengwa wameweza kujipatia ujuzi kwa kupitia zile kazi ambazo walikuwa wanazifanya. Kuna ambao pia walichimba visima vya maji ambavyo mtu ambaye kama alikuwa hajui ile kazi mwisho wa siku amepata ujuzi, lakini na kazi nyingine ambazo walitekeleza. Lakini pia kupitia miradi hii walengwa waliweza kujiongezea kipato. Kile kipato ambacho walikuwa wanapata kabla ya utekelezaji wa miradi hii kimeweza kuongezeka.
Miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita.